Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, ndio.
Naam, sio siku nyingi sana tulimuona rais mstaafu wa Kongo ambaye ni Bwana Joseph Kabila,
Ndio.
ambaye kwa Kongo yule ni mhalifu ambaye amesomewa mashtaka na mahakama ya kijeshi kunyongwa kwa sababu ya wanasema yule anaihujumu Kongo, kwao ni mhaini, ndio maana yake. Lakini tulimuona aliingia Nairobi, na Nairobi baada ya kuingia na kauli alizoenda kuziongea kule, akawa anasema mpango wake wa kuikomboa Kongo uko pale pale, kuitoa mikononi mwa Felix Tshisekedi, kwa sababu bwana Felix Etienne Tshisekedi ameiharibu Kongo na ni fisadi. Sasa tukawa tunashangaa, huyu ni mtu ambaye amesomewa mashtaka na mahakama ya kijeshi, anatakiwa anyongwe na kuuawa kwa Kongo, lakini yeye yuko huku anaongea kuwa ataenda kumtoa Felix Tshisekedi. Swali ni je, atamtoaje Felix Tshisekedi ili hali yeye mwenyewe kama ulivyosema ni dead man kwa mujibu wa mahakama ya kijeshi nchini Kongo. Sijui hilo likoje
Kabila ni walking dead. Joseph Kabila ni walking dead ama a dead man, mtu ambaye ameshakufa tayari lakini yupo hai anatembea, kwa sababu mahakama ya kijeshi zote, mahakama zote za kijeshi na ambazo za kiraia ndani ya serikali ya Kongo zimeshamwajibisha na kumhukumu Joseph Kabila kama anyongwe, yani ni mtu ambaye amehukumiwa kifo.
Mm-hmm. Eh,
Na ukishahukumiwa kifo sio lazima ukamatwe huko Kongo ukanyongewe Kongo. Ukishahukumiwa kifo sio lazima akanyongewe Kongo. Maana ni kwamba tayari yeye ni dead man, anaweza akapigwa risasi wakati wowote mahali popote alipo. Ukihukumiwa kifo na serikali kusema fulani tumemhukumu kifo in his absence, maana Kabila hayupo, sawa, hayupo ndani, hayupo katika uwepo wa serikali ya Kongo, yupo nje mpaka ya Kongo, hayupo katika siasa za Kongo, sio mbunge, sio waziri, sio rais, sio mwenyekiti, sio balozi, kwa hayupo.
eh.
Maana tayari Kabila yuko insecure. Yuko kwa sababu wameshatangaziwa kifo, kwa anaweza mtu yote akamuua mahali popote. Mtu anaweza karibu akaua mahali popote Kabila pale alipo. Kwa Kabila is just a walking dead, is a dead man ambaye anasubiri kuzikwa anytime. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatembea na kivuli chake mwenyewe, na hii ni kwa sababu mambo yote hayo ameandaa mwenyewe akiwa kiongozi ya Kongo.
Mm,
Aliyeharibu Kongo ni yeye mwenyewe, ni mzimu ule ule aliyeuacha Kongo ndio unayomtafuta, ni mzimu wake Kabila unayomfuata nyuma. Haijalishi ana pesa ama ana pesa, haijalishi anapewa hela na Rwanda ama anafanyaje, lakini Kabila matatizo ni kwamba unajua Mwakilembe, sometimes ukimya una nguvu sana.
mm,
Ameongoza nchi miaka karibia 18 Kongo, amekula za kutosha, ameiba vya kutosha, alibaki atulie,
mm,
alibaki astaafu siasa, alibaki. Ndio maana anasema kwamba Waafrika huwa wazeeki hata wakiingia kaburini, wapogo tu wao wazeekagi wa Afrika. Sasa Kabila huyu ameshatangaza ni msaliti wa taifa, na msaliti wa nchi adhabu yake ni kifo siku zote. Kabila amesababisha Kongo inavuja damu mpaka leo hii, yeye damu haioni kabisa, isipokuwa na bahati kwamba Kongo yenyewe imegawanyika. Hii Kongo haieleweki.
mm.
Kongo ilikuwa haijagawanyika hii, Kabila tungekuwa tungeshamzika zamani. Tungeshatangaziwa msiba mzito. Kongo haieleweki, imejaa watoto wakubwa. Kwa hiyo Mwakilembe, na hapo Kenya mwalimu, hapo Kenya. Kwa nini watu wengi wanakimbilia kutangazia Kenya? Kwa nini watu wengi wale wa Sudani wametangazia Kenya? Si Kabila ametangazia Kenya? Si nani naye alienda kutangazia Kenya? Wakina nani Bertrand Bisimwa nani wote Kenya. Kwa nini viongozi wengi wa Kongo wanakimbilia kutangazia Kenya?
Mhm.
Ndio maana Felix alisema kwamba hawezi kuhudhuria mikutano inayofanyika Kenya.
Mm.
Vikao vyote vya kutafuta amani ndani ya Kongo vilivyofanyika Kenya, Felix hakwenda.
Mhm.
Ni kama vile Kenya inahusika kwa asilimia kubwa ama inachangia juu ya vurugu ambazo zinaendelea ndani ya Kongo. Sasa Mwalimu Kabila huyu ndo alikuwa anawalipa M23. Msifanye vurugu jamani, nyinyi ni ndugu zetu. Akawa anawalipa milioni 1 kila mwezi dola za Kimarekani. Kipindi Kabila yuko madarakani, M23 alikuwa amepoa poa hivi. Akawa anawalipa Kabila milioni 1 dola za Kimarekani kila mwezi ili wasifanye vurugu. Ndio kipindi hicho hicho ndio utawala wake wa Kabila, wakina Nkunda Batware Mihigo walijitangazia kwamba wao ndo marais huko Goma.
Nakumbuka.
Kipindi Kongo Kabila huyu huyu. Sasa Kabila aliposema kwamba anataka kumuondoa madarakani Felix kwa sababu Felix ni fisadi. Hivi fisadi ni nani? Hata mashuleni tunavyofunza watoto wetu kwamba the most corrupt government ni Congo. The most embezzled country ambayo yani embezzlement inachukua asilimia kubwa ni Congo. Kiongozi kibaraka na marushwa mkubwa ni Congo, Joseph Kabila. Nyani Mwakilembe huwa haoni. Nyani haoni kundule. Kabila huyu ndo amesababisha Kongo imefika pale ilipofika leo hii. Kongo hiyo. Vurugu, vita. Yeye ndo mfadhili mkubwa wa mauaji ya huko mashariki mwa Kongo. Kabila anataka nini kama sio kifo? Isa Benson Mwakilembe. Alafu vile vile anatapatapa tu Kabila. Ukishakuwa nje ya mfumo huna nguvu tena. Kongo hii anaidharau, lakini Kongo sio ya kijinga kihivyo. Kongo wanamjua Kabila vizuri, wanamuelewa uchafu wake, ujinga wake, wanamfahamu vizuri sana. Kabila sifikiri Kongo ni nyepesi nyepesi hivyo wanavyofikiri yeye. Kabila amekuwa mwanaharakati. Na ukishakuwa mwanaharakati ni mwanaharakati. Na Felix anaondoka madarakani muda si mrefu anaondoka madarakani Felix. Nadhani uchaguzi mkuu 2026 2027. Tuna miaka miwili tu hapa Felix anaondoka madarakani. Tumeelewa? Sasa na wapo wengi. Pierre Bemba alikuwa na nguvu sana. Pierre Bemba sana sana sana. Kuna kubalika mno. Alifanya harakati za kila aina lakini hakufanikiwa. Sawa. Moise Katumbi na hivyo hivyo amefanya harakati mno Kongo lakini hakufanikiwa. Sawa. Sasa hivi ni Kabila na hivyo hivyo. Huyu amekuwa ni mwanaharakati, anahangaika, basi aende Goma, aende kule nani kule, aende kule. Na ndugu yetu mmoja Mwakilembe ametoka kutoka Marekani, kaka yake baba yake mdogo amepigwa risasi katika mji wa Baraka. Kwa hiyo tumtakie pole ndugu yetu Etoka na Wakongomani wote kwa jumla ambao ndugu zao wamekuwa wakiuawa ovyo ovyo. Uko Baraka watu wanaingia ndani wanapiga risasi watu. Kwa Mwakilembe Kabila huyu amesababisha maumivu kwa watu wangapi?
Wengi.
Kwa kufadhili M23 peke yake Wakongo milioni 7 hawajui walale wapi, hawana usalama, yaani hawajui, yaani hawana matumaini ya kesho. Ni Kabila huyu huyu ambaye alikuwa analilipa kundi la M23 milioni 1 kila mwezi. Ni Kabila huyu huyu ambaye alichomeka chomeka Watusi, chomeka chomeka Watusi ndani ya Kongo. Ni Kabila huyu huyu ambaye Kongo leo hii haitawaliki, Kongo leo hii haikamatiki. Alikuwa madarakani kwa miaka 18. Alifanya nini Kabila ndani ya Kongo? Hakuna alichokifanya. Waafrika Mwakilembe tunagombania makapi. Waafrika Mwakilembe tuko bize kuvimbisha matumbo yetu na tumesahau maslahi ya watu wetu kwa asilimia kubwa. Ni Kabila huyu huyu. Nani asiyemjua Kabila aliyepewa nchi kama mtende tu jangwani? Nchi alipewa. Umeona? Baba yake mlezi Laurent Kabila aliuawa na Mtusi. Kabila angetakiwa ajikite kutafuta amani zaidi na sio kuchochea mauaji zaidi. Atafute amani zaidi ya Kongo. Kama anataka harakati ili aheshimike vizuri. Unajua huyu tunataka huyu ni rais wa nchi. Tunataka siku moja tumzike kwa heshima. Tumzike Kabila kwa heshima. Sasa hivi Kabila heshima imeisha. Ni kama kibaka tu. Yaani haheshimiki tena. Viongozi wa nchi wanatakiwa wahubiri amani zaidi na sio vurugu Mwakilembe. Sasa Kongo ndio hiyo. Kongo ni Kinshasa. M23 wamevunja mikataba ambayo ilisainiwa ya amani.
Bado vita vinaendelea ndani ya Kongo, mauaji yanaendelea ndani ya Kongo, na hivi ninavyozungumza Mwakilembe, Felix amekuwa hana imani tena na wanaomlinda, amekodi walinzi kutoka Burundi.
Oh.
Felix Etienne Tshisekedi. Ni vibweka vya Kongo. Kongo salama ni hakuna. Wana Kabila huku wako nje na Kabila anafadhili makundi mashariki mwa Kongo na katika ukanda wa ziwa Tanganyika. Na Kongo Magharibi inapokuwa yupo salama, tunakuwa tuko salama wote kwa ujumla.
Ndio.
Isaya Benson Mwakilembe, naomba nikusomee kidogo tu kwamba hali Kongo ni mbaya mpaka rais wa nchi anaamua akodishe walinzi kutoka nje kwa sababu Kongo Kabila ana nguvu,
Ni kweli.
ana nguvu na bado anakubalika ndani ya Kongo. Anakubalika na baadhi ya watu wachache na ana nguvu. Kwa hiyo hivyo anavyoongea ongea huku nje, kuna mambo yanafanyika chini kwa chini ya ajabu mno, ya ajabu mno. Tunafahamu yupo yeye Kabila, wapo M23, yupo Uganda pale na makundi mengine, ili mradi Kongo isitawalike. Fisadi namba moja dunia Afrika, Joseph Kabila. Joseph Kabila. Fisadi namba 2 Afrika, Nguema Obiang Mbasogo Nguema. Fisadi namba 3 Afrika, Denis Sassou Nguesso. Bado mafisadi wakubwa makina nao kutajia hawa. Mafisadi namba 4 ndugu yako Mamadu nani yule wa kule nani kule? Wapi kule? Nchi gani ile?
Gine.
Gine yule ni fisadi mkubwa yule ni captain Simon na jeshi. Fisadi mkubwa yule.
Colonel yule alipindua nchi.
Yule ni fisadi mkubwa, ameoa Mfaransa.
Nakum yeah.
Anaficha mali Ufaransa.
I said.
Sawa. Mafisadi Afrika ni wengi. Kabila ni sehemu ya miongoni mwa mafisadi, hata Ulaya haendi. Hata Ulaya haendi, hata Marekani haendi. Yule haendi popote, amejificha Afrika Kusini. Yule ni fisadi, fisadi mpaka mashirika ya kimataifa amempiga block. Kuna fisadi kama Joseph Kabila Mwakilembe, unakuwa fisadi mpaka unapigwa marufuku kuingia Ulaya.
Ah, huyo amezidi.
Kwa sababu umoja haizi ingia Ulaya makabila pale alipo. Kwa sababu ya ufisadi. Hawezi ingia na kina Emmanuel Shadary na rafiki zake, mafisadi wakubwa wote wale. Umeona? Hawezi ingia Marekani pale alipo Kabila. Ni fisadi mkubwa. Nakwambia Mwakilembe, hivi fisadi kati ya Kabila na Felix, nani ambaye ni fisadi wa hii dunia? Ni Kabila ndio fisadi mkubwa huyu.
Na anadai anataka aende akamtoe Felix Tshisekedi, ameharibu nchi, ni fisadi. Sasa
Atamtoa kwa kumuua. Labda akamuue. Umeona? Sasa fisadi mkubwa, mtu ambaye amezuiliwa na Umoja wa Kimataifa, amezuiliwa kwenda Ulaya kwa sababu ya ufisadi mkubwa. Marekani haingii Kabila, ufisadi mkubwa. Haendi popote duniani, hata labda aende China. Ni fisadi mkubwa, amezuiliwa Mwakilembe. Ameambiwa wewe Kabila wewe, yaani huwezi kuingia Ulaya huku. Wewe ni fisadi wa kunuka. Umeibia nchi yako mno. Umeua mno. Sasa fisadi Mwakilembe nani kati ya Kabila na Felix?
Du. Ni Kabila.
Mapungufu wote, lakini huyu Kabila huyu ni paka kazi kwa nyau. Hamna kitu hapa.
Yeah.
Mwakilembe, kuanzia sasa Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuanzia sasa atalindwa na majeshi ya Burundi. Kwa usalama zaidi.
Okay.
Wanajeshi wa Burundi waliotumwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC, ni sehemu ya jeshi lililopata uzoefu mkubwa katika vita vya msituni, hasa kutokana na historia ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwao mwaka 93 mpaka 2005 na ushirika wao katika operation za AMISOM Somalia na Umoja wa Afrika kwa ujumla. Kama unavyoelewa, ukienda Somalia na ukirudi salama, basi wewe ni mmoja ya makomando hatari zaidi. Sasa majeshi ya Burundi yamekuwa Somalia kwa muda mrefu. Wanajeshi 200 kutoka Burundi wametumwa kwenda kumlinda rais wa Kongo Felix Tshisekedi, kwa sababu uaminifu umekuwa ni mdogo mno ndani ya Kongo. Usipokuwa makini unapigwa chuma, wauni ni wengi na serikali ya Kongo. Kwa Mwakilembe, taarifa hizo ni chache, nimekupa kwa uchache kwamba sasa hivi Felix atakuwa analindwa na wanajeshi 200 kutoka Burundi kwa sababu Kongo bado hakieleweki. Isabel na Mwakilembe, Kongo tumwachie Mungu kama alivyosema ndugu yetu Etoka.
Sawa.
Asante sana.
Haya.